Maamuzi utakayoyafanya leo ndio yataweza kuzungumza hatima yako kesho. Lakini kama hautafanya maamuzi katika maisha yako yanayozungumzia hatima yako kesho, na ukaendelea tu kubaki sehemu moja ya kubaki na mawazo na matamanio, hakika hautapiga hatua yoyote. Watu wengi wanaogopa sana swala la kulipa gharama kwenye maamuzi walioyachukua. Sio jambo gumu sana watu kuanzisha mambo, au sio jambo gumu watu kuanzisha project, au sio jambo gumu sana watu kuanza kufanya vitu. Jambo kubwa ambalo linaogopesha watu katika kufanya maamuzi linakuaga kwenye kulipa gharama. Wakati wengine wanasumbuka na uoga wa kufanya maamuzi kuanza, kuna mtu mwingine ameanza lakini anaogopa kulipa gharama za kule anakoelekea. Hautakiwi kuogopa kulipa gharama. Hautakiwi kuogopa kwa sababu wewe ndio unaiona ile hatima yako, na hatima yako ameiangalia au anailinda Mungu, sio mwanadamu eti ambaye ameweza kushikilia hatima yako. Kwa kama utaogopa kulipa gharama zozote, moja kwa moja hauwezi kufikia kwenye hatima yako. Mara nyingi jambo la msingi la kujua ni kwamba unapokuwa unamuomba Mungu majibu au utatuzi wa changamoto na matatizo unayoyapitia, lazima Mungu anakutaka uchukue hatua za makusudi, kwa sababu Mungu haleti majibu baada ya kuondoa tatizo, bali anakuletea majibu katikati ya tatizo ili uweze kupiga hatua. Wakati unaumia unaelekea kwenye jibu, na wakati unachukua jibu tatizo na kukimbia, na wakati tatizo na kukimbia unaacha historia kwamba nilishinda, lakini nilishinda baada ya kukumbana na changamoto. Adui mkubwa kwako ni uoga kwenye maamuzi. Lakini pia kuna wale ndugu ambao wanaogopa kuanza kwa sababu mbalimbali. Wengine katika biashara wanaogopa kwa sababu ya mtaji, wengine wanaogopa kwa sababu kuna mtu fulani alisema jambo fulani, kuna mtu fulani alifilisika, kuna mtu alishindwa, alianza akaishia kati. No. Tatizo ambalo uelewi ni kwamba wewe sio yule, na yule aliishia kwa sababu zake, na wewe una sababu zako za kwenda pale ambapo unatakiwa kwenda. Usiogope kuanza, lakini pia nakushauri kabla kuanza jambo lolote, hesabu gharama. Mara moja kuna mtu mmoja alisema kwamba mnara kabla hujaujenga lazima uhesabu gharama za kujenga mnara. Usije ukaanza kujenga mnara ukaishia katikati. Usiwe ni mtu pia wa kukurupuka kufanya maamuzi kwenye mahusiano, kwenye mambo yoyote yanayozungumza hatima yako. Usifanye maamuzi kwa kukurupuka, bali fanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi na kwa jambo husika sahihi, ili uweze kuwa na ndoto inayotimia na hatima bora kwa maisha yako. Kuogopa kuamua ndivyo itakupelekea kushindwa kufanikiwa.